Leo tumesimama hapa mbele za Mungu kwa ajili ya kutoa shukrani. Tumekuja kufanya ibada ya shukrani, kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotufanyia. Mwaka uliopita kuna mambo kadha wa kadha ambayo tumeyapitia, lakini tumeshuhudia misiba ya watu wengine ambao wametangulia, lakini mimi na wewe bado ametupa neema ya kuishi. Wako walioenda leba wakarudi salama, waliosafiri wakarudi salama. Yako mambo mengi Mungu ametufanyia. Tukinyamaza tutaonekana wajinga mbele za Bwana, tutaonekana kama wanyama, lakini sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, tuna akili. Lazima tufahamu asili ya mema yote ni yeye aliye juu mbinguni. Kwa ibada hii ni ibada maalum kwa ajili ya shukrani. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu fungua kitabu kile cha Zaburi 95 mstari wa pili. Zaburi 95 mstari wa pili, Biblia inasema tuje mbele zake. Kwanza nianzie 1 mpaka 2. Njooni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani. Leo tumekuja mbele za Bwana kwa shukrani. Amen. Kwa nini? Kwa shukrani. Tumekuja mbele zake kwa shukrani. Lakini kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 11, itasikikana tena sauti ya furaha, sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi, sauti ya bibi harusi, sauti yao wasemao, mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele. Na sauti zao waletao sadaka ya shukurani nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa nitawarudishia wafungwa wa nchi hii kama kwanza, asema Bwana. Leo itasikilikana sauti kama za bwana harusi na bibi harusi. Leo tutakwenda kumwimbia Mungu kwa furaha, tukikumbuka matendo makuu Bwana aliyotutendea. Changamoto za mafua, malaria, homa kali na nini, lakini kuna watu wengine walifika mpaka hospitalini, wengine wakalazwa, lakini mmetoka salama. Wengi mmesafiri, mmeenda, mmerudi salama. Kwa hiyo lazima tumtukuze, tumshukuru Mungu. Bwana apewe sifa. Wengine makazini wameongezewa mshahara, lakini wengine makampuni mengine yamefilisika, watu wakapoteza kazi, lakini wewe bado uko kazini. Lakini wengine waume zao ndoa zinaachika. Zinaachika. Unaweza kuwa na mume, mke hajaokoka, mshangaa anasema naondoka, lakini wewe bado una mume, una mke, watoto wanakula, wewe umevaa. Aliyefanya hayo sio mtu mwingine, ni Mungu wetu wa mbinguni. Ni Mungu wetu wa mbinguni. Yako makanisa ambayo yanapigwa na shetani, yanatetereka. Unakuta kanisa lilikuwa na washirika wamebaki wachache, au halipo kabisa kama kanisa. Unakuta halipo kanisa, mchungaji amepigwa, kuna vurugu za hapa na pale, kanisa limeyumba, hakuna nguvu ya Mungu, hakuna neema tena. Lakini sisi Mlima wa Faraja, Bwana bado ameachilia neema mahali hapa, bado kanisa linakuwa kwa kasi. Aliyefanya hayo sio mimi na mama mchungaji, ni Yesu Kristo aliyetenda hayo. Lazima tumshukuru leo. Sema amina. Sema amina. Hebu leo tuungane na mtumishi wa Mungu Daudi. Tuungane na mtumishi wa Mungu Daudi ambaye alikuwa mtu wa kutoa shukrani. Alikuwa mtu wa kutoa shukrani. Tutasema maneno yafuatayo tukinukuu kwenye Zaburi ya 106 mstari wa kwanza na Zaburi 107 mstari wa kwanza, Zaburi 118 mstari wa kwanza, Zaburi 118 mstari wa 29, Zaburi 136 mstari wa kwanza na Zaburi 136 mstari wa 5. Nitakuwa nazungumza yale maandiko, ninyi mnamalizia ule mstari, kwa maana fadhili zake ni za milele. Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Aliyetuvusha mwaka 2021, Aliyewapeleka wanawake reba wakatoka salama na watoto wao. Watu walipoumwa Mlima wa Faraja wamepona, wana afya njema. Wafanyakazi bado wanaendelea makazini mwao. Amewasomesha na wasomesha watoto wetu mashuleni. Tunavuka barabara, tunavuka makontena, lakini bado tuko salama. Watesi waliposhambulia hawakufanikiwa. Mpaka sasa Bwana ametustawisha katika mji wa Dar es Salaam. Hata korona ilipopita bado Watanzania na Mlima wa Faraja tuko salama. Hata homa na upepo uliopita hapo kati bado tumevuka salama. Bwana ametujalia kuona mwaka mpya wa 2022. Na hata hivyo tunatarajia makubwa katika mwaka mpya. Bwana atawapa haja wenye haja kumiliki viwanja na nyumba, wenye kuhitaji magari, wenye kutaka kusafiri nje ya nchi kibiashara. Bwana atatutendea mema zaidi ya hayo yote. Wenye kuhitaji kuoa na kuolewa, wenye kuhitaji afya, Mungu wa mbinguni atawapa yote hayo katika jina la Yesu. Piga makofi na vigeregere kwa Yesu. Mataifa yote lazima tujue Mungu alikotutoa. Ametupitisha magumu. Bwana ametutetea mambo ya ajabu. Tungekuwa tumeshakufa kama si Bwana alikuwa nasi wa Tanzania, tungekuwa hatupo, tumekufa. Pale corona ilipopita tukasikia India wanakufa, Italy wanakufa, Amerika wanakufa, lakini wa Tanzania Bwana akatulinda na mauti. Tuliposafiri watu wakaanguka na kufa kwa ajali. Leo mimi na wewe tumeuona mwaka mpya. Si hali ya kawaida, si hali ya kawaida kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi. Nani aseme sasa? Aliyetulisha na kutuvisha, aliyetuponya na mauti, huyu Mungu ni wa ajabu. Lazima mataifa yote wajue hakuna Mungu kama huyu. Twende tumwabudu Mungu sasa.
Haleluya, haleluya. Unaweza kainua mikono yako juu. Mataifa yote yanakufahamu. Tuimbe kwa pamoja. Kuwa wewe ni Mungu. Mpazie Bwana sauti yako. Usiyeshindwa, mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni usiyeshindwa, usiye, mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, makabila shindwa, wewe ni
Usiyeshindwa, wewe ni wingu limeshuka katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, na unasema mtapokea nguvu akisha kuajilieni juu yenu Roho Mtakatifu.
usiye usiye
Mwaka huu tunataka tumeuanza kwa nguvu. Iko nguvu ya Roho Mtakatifu itashuka juu yako pale ulipo. Funua kinywa chako, funua kinywa chako, sema asante Yesu, sema asante Yesu, sema asante Yesu kwa kunivusha mwaka, kwa kunivusha mwaka. Wako walikuwa wafe lakini hawakufa.
Wako walikuwa waharibikiwe, hawakuharibikiwa. Hori karabashaka. Nami nasema hautakufa, utaishi. Mwaka huu ni mwaka wa baraka kwako, ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa kuongeza kutoa sadaka kipato cha juu, ni mwaka wa kujenga, ni mwaka wa kununua gari lako, ni mwaka wa kupata bonus yako, ni mwaka wa kubarikiwa, ni mwaka wa kuaga umaskini. Oh, rikarabasaka. Naona wamama walikuwa wazai wanazaa. Ninaona vijana wamekamata uchumi. Naona wamama wamekamata uchumi. Naona watu walikuwa na shauku ya kuinuliwa kiuchumi, Bwana anawainua. Nataka nitamke kwa ajili yako. Inua mikono na hesabu moja, na hesabu mbili, na hesabu tatu. Pokea. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea uwezo wa Bwana uwe juu yako, uwe juu yako, uwe juu yako. Naona wingu linateremka, wingu la neema, wingu jeupe, wingu la neema juu ya watoto wa Mlima wa Faraja, juu ya kila mmoja aliyeingia kwenye malango haya, neema inashuka. Haya, pokea, haya pokea, haya pokea, haya pokea, haya pokea, haya pokea, pokea.